Nataka niahidi tena mwanzoni kabla sijamaliza, sitawaangusha, niko pamoja na ninyi katika kulinda maslahi yenu kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu viongozi na wanachama wa CTI, mtakubaliana na mimi kwamba tangu kuanza kwa karne ya 21 tumekuwa tukisikia na kusoma taarifa mbalimbali za kusifu bara letu la Afrika, na uchumi wa Afrika umekuwa kwa kasi. Kati ya nchi 10 ambazo uchumi wake umekuwa kwa kasi, nchi 7 zinatoka Afrika. Kwa hiyo tunaweza tukatamka kwamba hii ni karne ya Afrika. Bahati nzuri, moja ya nchi ambazo zinasifiwa kwa ukuaji uchumi wa kasi, mojawapo ni Tanzania. Sisi kama Watanzania na Waafrika tunapaswa kujipongeza. Lakini wakati tukijipongeza, lipo swali la msingi ambalo sisi sote tunapaswa kujiuliza. Je, mambo gani yametufanya uchumi wa Afrika kuonekana unakuwa kwa kasi? Nini hasa kimebadilika kwenye nchi yetu? Ukiangalia kwa jicho la makini utaona kuwa hakuna mabadiliko makubwa sana yaliyofanyika. Ni kweli hali ya amani na usalama imeimarika kwa kiasi kikubwa barani Afrika. Aidha, kwenye baadhi ya nchi ikiwemo Tanzania kumetokea ugunduzi wa rasilimali mbalimbali za thamani ikiwemo mafuta ya gesi, madini mengine ya thamani na kadhalika. Ukiondoa mambo hayo, bado nchi zetu zinategemea kilimo kama uti wa mgongo wa uchumi wetu. Na kwa Tanzania, karibu 80% ya Watanzania wanategemea kilimo. Mchango wetu kibiashara duniani ni chini ya 5%. Aidha, tunaendelea kuuza bidhaa ghafi kwenye soko la dunia na hivyo kufanya wastani wa mchango wa sekta ya viwanda kwenye pato la taifa kwenye nchi nyingi za Afrika kuwa chini ya 15%. Wakati wastani wa mchango wa sekta ya viwanda kwenye nchi zilizoendelea ni kati ya 40%, ni kati ya 30% hadi 40. Sisi kama Watanzania na Waafrika hatuna budi kubadilisha hali hii. Tunao wajibu wa kuhakikisha rasilimali tunazo na tunazozitumia tuweze kuzitumia vizuri. Tukumbuke kuwa baadhi ya rasilimali tulizonazo hazitadumu milele, itafika wakati zitakwisha. Hivyo ndugu zangu, tunapaswa kutumia vizuri rasilimali zetu, na kama ningeulizwa namna gani nzuri nchi ya Afrika zinaweza kutumia rasilimali zake, jibu langu lingekuwa moja tu: nchi za Afrika hazina budi kufanya mageuzi ya viwanda. Ndugu zangu, sekta ya viwanda ni muhimili mkubwa na ni muhimu kwa maendeleo ya uchumi duniani. Nchi nyingi duniani zimefanikiwa kupata maendeleo ya kiuchumi kupitia sekta ya viwanda, zikiwemo hata zile ambazo katika miaka ya 60 na 70 zilikuwa na uchumi sawa na Tanzania. Utagundua kuwa kasi ya ukuaji uchumi kwenye nchi hizo zimeonekana na ukuaji wa sekta ya viwanda. Baadhi ya nchi hizo kwa mfano tu ni pamoja na China, India, Korea ya Kusini. Tunaambiwa kwamba Korea ya Kusini, wakati wa vita vya Korea ya Kusini na Kaskazini, nilikuwa naambiwa na Mkorea wa Kusini mmoja kwamba hali yao ilikuwa chini sana na ilibidi hata kunyoa nywele na kuziuza mahali fulani.
Lakini pia kuna nchi ya Thailand, Malaysia, Vietnam. Na Vietnam ni mfano pia mzuri kwa sababu walikuja kuchukua korosho kwetu, na sasa Vietnam ndiyo inayouza korosho kwa wingi duniani. Vietnam hiyo hiyo inauza kahawa kwa wingi. Vietnam hiyo hiyo ndiyo producer mzuri wa mchele. Lakini hata nchi ya jirani ya Mauritius ambayo kwa sasa hivi inajulikana ndiyo mzalishaji mkubwa wa sukari katika Afrika. Sekta za viwanda zinaweza zikasaidia nchi katika kuongeza thamani ya mazao yazalishwayo kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa. Badala ya kuuza nyama au ng'ombe wazima kuwapeleka Komoro, tungeweza tukaproduce nyama tuka-add value yake tukasafirisha nyama duniani. Badala ya kusafirisha ngozi, tungeweza tukatengeneza ngozi viwanda hapa hapa, tukatengeneza viatu hapa hapa, tukatengeneza mikanda hapa hapa, na kwa njia hiyo tukatengeneza ajira za Watanzania na hata serikali tukapata revenue. Lakini kwa sasa hivi nina uhakika si hivyo. Ngozi tunazisafirisha nje, ng'ombe tunao wengi, na kwa sasa Tanzania ni kama nchi ya pili ya tatu kwa kuwa na mifugo mingi, lakini hiyo ndiyo hali halisi. Lakini pia kama pangekuwepo na viwanda vya kutosha kama ninavyosema, hata frustration ambazo zinawapata wakulima wetu, wakulima wa kahawa, wakulima wa korosho, wakulima wa pamba na wakulima wengine, wangeweza wakaproduce zaidi kupitia mazao yao, na vile viwanda vika-add value. Ninyi wafanyabiashara wa viwanda mkapata faida kubwa, serikali ikapata faida na Watanzania wakapata employment. Lakini pia hayo mapato yatatuingizia pia fedha za kigeni na kukuza maendeleo ya sayansi na teknolojia ambayo tunayahitaji sana. Ndugu zangu, kuja kwangu leo hapa nimekuja kwa heshima kubwa ya kutambua umuhimu wa CTI na Watanzania wenye nia ya kuanzisha viwanda katika Tanzania. Katika nchi yoyote, na kama sisi kweli Tanzania tunataka tuendelee, ni lazima tuweke nguvu kubwa kwa wananchi kuwa na viwanda. Nataka niwathibitishie, ninawapenda wafanyabiashara wenye nia nzuri ya kuanzisha viwanda, sitawaangusha na nitatumia nguvu zangu zote kuwasaidia ili muwe na viwanda vingi hapa nchini. Kwa bahati nzuri, ndugu zangu, mipango ya kutekeleza ahadi hiyo ya kuwa na viwanda tumeikamilisha kwa kuandaa mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 utakaotekelezwa katika kipindi cha mwaka wa 2016 tulioanza huu 16-17 hadi mwaka 2020-21. Mpango huo umeeleza maeneo ya kipaumbele hususan ujenzi wa uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ninapozungumza na ninyi ninazungumza nikijua kabisa hata mipango ya kitaifa ya kuanzia 2016-17 hadi 2020-21 inasisitiza mambo ya kuwa na viwanda. Aina ya viwanda tunavyolenga kwa kiwango kikubwa ni vya uzalishaji, yani manufacturing industries, ambavyo hivi punde tutatoa tuzo kwa wazalishaji bora wa mwaka jana. Viwanda vya uzalishaji kwa kawaida hutumia malighafi zinazopatikana kwa wingi ndani ya nchi na teknolojia ya kati, nguvu kazi kubwa na bidhaa zake zitatumika zaidi ndani ya nchi.
Malengo na matarajio yetu ni kwamba ifikapo mwaka 2020 sekta ya viwanda ichangie angalau kwa asilimia 15 au zaidi, na kwenye pato la taifa kutoka asilimia 7.3 ya sasa hadi ifikie kwenye asilimia 40 kama itawezekana. Na kama itashindikana hivyo, basi asilimia 40 iwe ya kutengeneza ajira ya Watanzania, kwamba katika asilimia 40 ya Watanzania wote watakaopata ajira watokane na viwanda. Hiyo asilimia 60 itokane na mambo mengine. Mimi ninaamini kuwa jambo hili linawezekana, na hasa kwa kuzingatia kuwa nchi yetu imebarikiwa kuwa na kila aina ya rasilimali zinazohitajika kujenga uchumi wa viwanda. Lakini pia hata watu wenye nia ya kuwa na viwanda wapo, kwa sababu wote ninapowaangalia hapa mimi nafarijika sana. Tunayo ardhi ya kutosha, nguvu kazi kubwa ya vijana, rasilimali ya mifugo kama nilivyosema, misitu, samaki, kwa sababu tuna maziwa zaidi ya 21. Lakini hata ukianzia kuanzia kule Moa hadi Msimbati, zile kilomita zote 1422 na zile nautical mile za kuendelea kwenye bahari kuu zinatosha mtu kufanya uvuvi na kujenga viwanda. Lakini pia tuna soko kubwa la uhakika. Nikisema soko kubwa la uhakika, nchi yetu imezungukwa na nchi ambazo ni landlocked countries. Lakini nchi yetu pia ni mwanachama wa East Africa Community, ambapo kuna soko la watu milioni 160. Lakini pia sisi ni wanachama wa SADC, ambapo kuna soko la zaidi ya watu milioni 390. Kwa hiyo soko la uhakika lipo.